Kwa hiyo leo tuko hapa kuwatangazia bei ambazo kimsingi ukizingatia na toleo lililopita kumekuwa na ongezeko kidogo, lakini hata hivyo hilo ongezeko limemezwa na hatua ya serikali chini ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati January Makamba jana kuchukua hatua za kuahirisha ukusanyaji wa tozo kwenye bidhaa za mafuta kwa maana ya petroli, diesel na mafuta ya taa, tozo ya shilingi 100 kwa kila lita. Ameahirisha kwa miezi mitatu kuanzia jana alivyotoa taarifa. Kwa hiyo hiyo imesaidia kidogo kupunguza maumivu ya bei za mafuta. Sasa kwa maana kwamba bei zozote ambazo tutaziona lazima mjue zina upungufu wa shilingi 100 kwa kila bei utakayoiona. Sasa kwa Dar es Salaam, sababu tuna bandari tatu zinazopokea mafuta kwa matumizi hapa nchini. Tuna bandari ya Dar es Salaam ambayo yenyewe inapokea mafuta na matumizi yake yanakwenda kama 70% ya nchi nzima. Na tuna bandari ya Tanga ambayo yenyewe matumizi yake ni mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Manyara na Arusha. Na tuna bandari ya Mtwara yenye mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Kwa hiyo hiyo mikoa mingine iliyobaki yote inalishwa na bandari ya Dar es Salaam. Sasa kwa Dar es Salaam bei ya petroli kuanzia kesho itakuwa ni shilingi 2540, diesel itakuwa ni shilingi 2403 na mafuta ya taa ni shilingi 2208. Sasa bei hizi zote nilizozitaja kwa maana hiyo zimepungua kwa shilingi 100. Kama serikali kupitia kwa Mheshimiwa Makamba isinge airisha utozwaji wa kodi hizi, kwa maana hiyo Dar es Salaam bei ingekuwa shilingi 2640 kwa mafuta ya petroli na diesel ingekuwa ni shilingi 2503. Vile vile mafuta ya taa ingekuwa ni shilingi 2308. Kwa hiyo utakuta kwa bei hizi nilizotaja zimepungua kutokana na ile tozo ambayo serikali imeamua kutoikusanya. Sasa kwa Tanga, kwa mafuta ambayo yatatumika kwa mikoa ya kaskazini kwa maana ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, petroli itakuwa shilingi 2563, diesel itakuwa 2484 na mafuta ya taa 2254. Kwa bandari ya Mtwara nayo Tanga ni vile vile kwamba hizi bei zinazotamkwa hapa ugundue kuna punguzo ambalo serikali imeamua kuumia kwa ajili ya Watanzania wa kawaida. Kwa Mtwara bei ya mafuta itakuwa shilingi 2577 petroli, 2530 mafuta ya diesel na 2280 mafuta ya taa. Kwa hiyo utakuta tumetangaza vyanzo. Kwa nini tunatangaza bei kutokana na eneo la bandari? Kwamba baada ya hapo kuna gharama ya usafirishaji. Na ndio maana unakuta wanasema bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi, na kama tunavyojua bei za mafuta zimekuwa zikiendelea kupanda juu, na kutokana na hilo hata serikali imekuwa ikijaribu sana kuhakikisha kwamba hizi bei zinakuwa za kawaida. Tutakumbuka tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2021 Mheshimiwa Rais alitoa mwongozo ambao ulisaidia kupunguza baadhi ya tozo ambao kwa ujumla ilikuwa ni bilioni 102. Zote hizo zilikuwa zinataka kupunguza makali ya bei za mafuta. Kama serikali ingekuwa haichukui hatua hizi, Watanzania tungekuwa tunaumia kwa bei ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wadhibiti EWURA kiujumla tunaishukuru serikali kwa mwongozo ambayo inatoa ili Watanzania wawe na maisha ya kawaida katika matumizi ya mafuta. Taarifa yangu inaishia hapo. Sijui kama tuna